Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Leo tunasoma sura ya 83 kwa utaratibu wa mashaf, Suratul Mutaffifin. Kwa ufupi, kabla ya kuingia kwenye sura yenyewe, mukhtasari wake ni kama ifuatavyo. Suratul Mutaffifina makkiyatun. Suratul Mutaffifin iliteremshwa Makka kabla ya hijra. Wa ayatuha 36, ina aya 36. Hadhihi suratul karimatu makkiya, sura hii tukufu ni sura ya Makka. Wa ahdafuha nafsu ahdafi suwari lmakkiya, na maudhui yake ni sawasawa na maudhui ya zile sura zote zilizoteremshwa Maka. Sura za Maka tualiju umuri alaqida, zinazungumzia mambo ya aqida ya Uislamu, nini Waislamu wanaitakidi. Watatahaddathu ani da'wati alislamiyya, na sura za Maka zilikuwa zinazungumzia dawa ya Uislamu, huyu mtume aliyetumwa akaja kulingania nini. Fi muwajihati khusumiha al-alidda, hoja na dalili zilizokuja kupitia sura za Maka zilikuwa zinaelekezwa kwa wale wagomvi wa Allah, wagomvi wabaya, maadui wa Uislamu. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa mwanzo wake sura hii tukufu bi'ilani alharbi ala almutaffifin fil kaili wal wazni. Mwanzo wake imeanza na kutangaza vita. Sura imetangaza vita dhidi ya watu wenye kupunja kwenye biashara zao katika vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Alladhina, hawa ni watu ambao la yakhafuna al-akhira, wakiwepo kwenye anga zao duniani huwa hawaogopi akhira, wanaangalia faida tu. Wala yahsabuna hisaban lilwaqfati arrahiba, wala hawalitilii maanani suala la kwenda kusimama kwenye kisimamo cha kutisha, baina yadai ahkamil hakimin, mbele ya Allah ambaye ndiye hakimu kuliko mahakimu wote. Watu wanaangalia dunia yao, basi wanaenda na matakwa ya dunia yao, hawaogopi chochote katika masala ya akhera, wala hawajui kuwa wanayoyafanya yanaangaliwa. Analenga hapa nipate faida, basi maziwa atatia maji apate lita nyingi, faida iongezeke. Mihogo atatia mibaya chini, mizuri aweke juu kumdodesha mnunuzi. Au vipimo anapunguza kidogo kidogo kwenye vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Aya zake za mwanzo zimekuja hivyo, wailul lilmutaffifin.
Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, adhabu kali itawapata wapunjaji ambao wanapokwenda wao kununua bidhaa kwa watu wanasimamia vizuri watimiziwe vipimo sawasawa, lakini wanapokuja kuuza wao kuwauzia wengine wanapunja, wanapunguza kidogo. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthuna liyaumin adhim, tuseme hawa watu mpaka sasa hawana uhakika kwamba watafufuliwa kwenye siku moja ngumu. Yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watakuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wa ulimwengu na walimwengu. Thumma tahaddathat anil ashqiya alfujari, paragrafu iliyofuata aya zikazungumzia habari ya watu waovu wanaoishi duniani kwa kufanya makosa. Wasawarat jazaahum yauma alqiyama, halafu pia aya hizo zikatoa taswira, picha ya malipo watakayokutana nayo watu hawa siku ya Kiyama. Haithu yusaquna ila aljahimi, pale watakapokuwa wanachungwa kuelekezwa kwenye moto wa jahim. Maazajari watahdidi, wanachungwa pamoja na maneno makali na makemeo. Kalla inna kitaba alfujari la fi sijin wama adraka ma sijin kitabun marqumun wailun yaumaidhin lilmukadhibin, mpaka mwisho wa paragrafu hiyo. Thumma aradat lisafhati almuttaqina alabrar, baada ya kuwagomba au kuzungumza maudhui ya watu waovu, aya zikaunganisha na kuzungumza maudhui ya watu wema, wacha Mungu, watu wema. Wama lahum minan naimi alkhalidi daim, zimezungumzia aya hizo zilizowazungumzia wacha Mungu, watu wema, pamoja na yale watakayopata katika ulimwengu ujao miongoni mwa neema za kudumu na za milele. Fi dari al-izzi wal karama, kwenye nyumba yenye utukufu na heshima peponi. Wadhalika fi muqabilati ma a'addahu Allahu lilashqiyai al-ashrari. Ametaja habari za watu wema wacha Mungu baada ya kututajia habari za watu waovu wenye kufanya makosa. Na ndiyo tabia ya Qur'ani, inalinganisha baina ya hawa na hawa. Wama lahum minan naimi al-khalid, wamezungumziwa watu wema pamoja na watakachopata katika neema za kudumu. Fi dari al-izzi wal karama, kwenye pepo ambayo ni nyumba ya heshima na utukufu. Wadhalika fi muqabilati ma a'adahu Allahu, ametaja habari hizi za watu wa kheri baada ya kututajia habari za watu wabaya, al-ashqiya al-ashrari, watu waovu, watu washari. Ala tariqati al-Qur'ani, hii ndo utaratibu wa Qur'ani, fi jam'i baina targhib wa tarhib. Qur'ani hivi ndivyo ilivyofumika, inajumuisha baina ya uhamasishaji na maonyo. Targhib ni kule kumpendezesha mtu jambo na kumhamasisha, shikamana na hili utafanikiwa. Na tarhib ni kule kumuonya mtu, ole wako ukifanya jambo hili utaharibikiwa. Kwa hiyo Qur'ani iko katika mfumo huo. Innal abrara la fi na'im alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa khutimat suratul karima, na imemaliziwa aya zake za mwisho sura hii tukufu, bimawaqifi ahli shaqai wa dhalali, nafasi watakayokuwa nayo watu waovu walioishi kwenye upotevu hapa duniani. Min ibadillahi al-akhyari, tofauti yao imewekwa ukiwatenga na watu waja wema wa Allah waliofanya vizuri. Haithu kanu, hawa watu wabaya katika maisha yao ya duniani, kwa sababu duniani ndo tumechanganyika wazuri na wabaya, tuko hapa hapa.
Sasa mwisho Allah amemalizia hawa watu wabaya hapa duniani, kanu yahziuna bihim fi dunia, watu wabaya walikuwa wanawafanyia istihzai watu wema duniani. Yaani wewe ukishika dini utadharauliwa, watu watakufanyia kejeli, watakusema, watakudhalilisha. Kwa hiyo watu wabaya duniani walikuwa wanawafanyia istihzai watu wema. Wayaskharuna alaihim, na wanawafanyia dhihaka, maskhara, dharau, liimanihim, kwa sababu ya imani yao, wasalahihim, na kwa sababu ya kule kushika kwao dini, wakawa ni watu wema. Wanakuja watu wa peponi, naona watu wa peponi, mashehe wanakuja, wanafanya kejeli na dharau. Innal ladhina ajramu, aya hizo zinasema innal ladhina ajramu, watu waliokuwa wanaishi kimakosa hapa duniani, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, muda wote walipokuwa wanaishi duniani walikuwa wanawacheka waumini. Wa idha marru bihim yataghamazun, na waumini wakipita mbele ya makafiri, makafiri wanakonyezana, wanaonyeshana kwa ishara. Ndo hao wanaojidai watu wema, watu wa peponi. Ila akhiri surati al-karima, aya hizi ndizo zilizomalizia mpaka mwisho wa sura tukufu. Muhtasari wa Suratul Mutaffifina uko hivyo, na insha Allah tutapitia aya zake taratibu kuanzia mwanzo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali imeandaliwa kwa watu wenye kupunja. Wailun ni adhabu kali, wengine wanasema ni kipande katika vipande vya moto wa Jahannam, kinaitwa wail. Lilmutaffifin, imeandaliwa kwa ajili ya watu wenye kupunja, wafanya biashara. Sikilizeni vizuri. Almutaffifun jamu mutaffif, ni plural. Mutaffifin ni plural ya neno mutaffifun. Akiwa mmoja anaitwa mutaffif, wakiwa wengi ndo wataitwa mutaffifun, kama wawili wataitwa mutaffifani. Umefahamiana eh? Wanazungumziwa watu wafanyabiashara wenye tabia hiyo ya tatfif. Wa huwa alladhi, huyu mutaffif ni mtu ambaye yanqusu fil kaili wal wazni, akipima kumpimia mtu mteja, siku zote huwa anapunguza kidogo kidogo kwenye kipimo chake, kwenye upimaji wake, katika vipimo vya uzito au vipimo vya ujazo, lakini na sasa hata vipimo vya urefu, yote ni tatfif. Jora la kitambaa kwa mfano lina mita 100. Huyu bwana aliponunua lile jora kapewa bei, karidhika nayo, akapanga mimi nikauze kwa bei fulani, kwa hiyo kila mita nitapata faida fulani, inalipa. Lakini akishafika dukani kwake, jora ile yenye mita 100 yeye atauza mita 105 au mita 110. Sasa hizi 5 au 10 sijui kazitoa wapi. Anazitoa wapi? Ni kwa sababu ya kupunguza kwenye mita moja moja. Mita ina sentimita 100. Wewe ukitaka mita moja anakuuzia sentimita 95 au 97. Zile tatu anaziweka huku. Kwa hiyo hichi anachokipunguza punguza kidogo kidogo, hata anayepunguziwa hahisi, hata kama kaona wala hajali, lakini ni wizi mdogo mdogo. Jora la mita 100, kama kila mita kapunguza sentimita 1, zinabaki sentimita ngapi? 100.
Ni mita nzima hiyo. Kwa hiyo keshauza mita 101, wakati urefu wake ilikuwa ni mita 100 tu. Na kilo ni hivyo hivyo. Polo moja ya mchele ina kilo 50, kapimiwa sawa sawa kilo 50. Lakini polo ile akiuza yeye kwa rejareja atatoa kilo 53, 54, 55 au 52. Hizi mbili sasa umezitoa wapi? Ni katika kule kupunja kidogo kidogo. Mmenifahamu vizuri eh? Na vipimo vya ujazo vile vya kupima kwa kibaba, pishi au hiyo polo, unapimiwa kwa ujazo, mtu pia anapunguza. Anapunguza kidogo, kile anachopunguza punguza kinabakia kwake. Anakuja kuuza tena kwa faida nyingine ya ziada, pamoja na ile bei aliyopanga anapata na ziada. Kwenye Uislamu jambo hili limekemewa vibaya sana, kiasi ambacho Allah ametumia maneno magumu makali. Makawailun ni adhabu kubwa inamkabili mtu mwenye kufanya amali hiyo ya tatfifu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye almutaffifu, mpunjaji, huwa alladhi, ni mtu ambaye yanqusu fil kaili wal wazni, anapunguza kwenye vipimo vya ujazo au vipimo vya uzito. Watatfifu, na hili neno lililotumika hapa mutaffif ni ismu fa'il, huyo mfanyaji. Atatfifu ni kile kitendo chenyewe anachokifanya cha kupunja punja. Kwa hiyo watatfifu, neno tatfif maana yake an-nuqsanu, ni kupunguza kidogo. Wa asluhu min at-tafif, asili ya neno ni kutokana na at-tafif, wa huwa shay'ul yasir. At-tafif ni kitu kiduchu, kitu chenyewe kiduchu. Kwa hiyo wizi anaofanya mtu kwa njia hii ni wizi mdogo. Hata wewe unapokwenda kutaka kitambaa unapimiwa na wewe unaona mita ile inakuwa pap, kashika kakata, husikitiki, unasema mita imetimia, lakini mwenyewe anajua alichokifanya. Na hata kama unajua amepunguza kidogo, kile alichopunguza wewe, maneno ya watu wa mjini inakuwa humind sana, nasema basi. Lakini kashaiba, wizi mdogo. Aliyeibiwa hakuleta complaints zozote, hakusikitika, lakini mwizi huyu keshaiba. Na yule ambaye hakunungunika keshaibiwa, japokuwa karidhika kuibiwa kule. Lakini hii atafif ni kitu kidogo sana anachoiba mwizi kama huyu, lakini anaiba kile kidogo kidogo, mara nyingi anawaibia wengi, halafu mwisho yeye anapata faida. Anaweza kununua jora kama nilivyopiga mfano la kitambaa mita 100, akauza mita 100, kisha wauzia watu mita 100. Hesabu zake za alichotoa na alichopata na faida yake kishapata, na kitambaa bado kimebaki. Akitaka atakiuza, akitaka atakitumia mwenyewe kwenye familia yake. Kaiba kidogo kidogo mpaka akajitengenezea na faida nyingine ya ziada. Inafahamika hivyo eh? Kwa hiyo atafifu huwa alladhi almutaffifu, huyu mpunjaji wenyewe, huwa alladhi yanqusu fil kaili wal wazni, ni mtu ambaye huwa anapunguza kidogo kidogo kwa njia ya wizi kwenye vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Watatfifu, na kitendo anachokifanya hicho cha wizi, anuksanu maana yake ni kupunguza. Tatfifu ni kupungua kitu. Wa asluhu min atafif, asili yake ni kutokana na neno atafif, wa huwa shay'ul yasir. Atafif ni kitu kidogo sana. Lianna almutaffifa, kwa sababu mtu aliyepewa jina hili mutaffif, la yakadu yasriqu fil kaili wal wazni illa shay'ul yasir, hana nafasi ya kuiba kitu kingi kitakachomtisha mwenye kuibiwa. Anaiba kwenye vipimo vya uzito na vipimo vya ujazo, anaiba kidogo kidogo. Huyu ndo mutaffif, katangaziwa moto mbele ya Allah. Atafurahi duniani kwa amali yake hiyo aliyoifanya, lakini akifa anakufa na mzigo wa makosa.
Kesha waibia wengi, kawaibia kidogo kidogo. Kwa hiyo ukiisoma hiyo aya au ukiisikia inasomwa, akilini mwako weka maana yake ni hiyo. Wailun, adhabu kali imeandaliwa lilmutaffifina, kwa watu wanaoiba kidogo kidogo kwenye vipimo vya biashara, vya uzito, vya ujazo au vya urefu. Sababu nuzuli hadhihi alayat, palitokea sababu zikawa zimepelekea kushushwa aya hizi. Mtume kaja kuwakuta watu duniani wako kwenye makosa, wanafanya sivyo. Kunyoshwa kwao walikuwa wananyoshwa kwa maelekezo haya yanayotoka mbinguni kwa njia ya wahi. Kwa hiyo panafanyika jambo halitakiwi, aya zikija zinakataza. Kumedharauliwa au kumeachwa jambo lenye faida muhimu, aya zinakuja zinahimiza. Na Waislamu waliokuwa wamemkubali Mtume walikuwa wanabadilisha tabia zao kutoka kwenye yasiyofaa kwenda kwenye yanayofaa kwa kuzifanyia kazi hizi aya. Kwa hiyo sababu iliyopelekea kuteremshwa aya hizi, an Ibn Abbas qala, amesimlia sahaba Abdullah ibn Abbas akisema, lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina, Mtume alipohama Maka akenda Madina, kanu min akhbathi nnasi kailan, watu wa Madina walikuwa ni watu wabaya sana kwenye vipimo, walikuwa wanafanya makosa haya sana. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ndiyo Allah akateremsha wailul lilmutaffifina, adhabu kali itawapata watu wenye kupunja. Fa ahsanu lkaila ba'da dhalik, waliposikia aya hizi zimeshuka wakarekebisha tabia yao, wakawa wanapima kwa uadilifu. Sio bwana nipimie nyama kilo moja, anachitia kisu chake ta, alafu anapiga pap kwenye mizani, ule uzito wa kupiga si inaenda chini, anaidaka pale pale tayari. Kumbe imekwenda chini kwa sababu ya force ya kuanguka ile nyama. Angeiachia pengine ingepanda juu ikaambia haijatimia. Unaona? Sasa vitu kama hivi vinafanyika kwa sababu wateja wako wengi, basi ndo ana haraka, pap kapiga, imekwenda chini, hii tayari. Anaondoka mtu. Kama atakuwa na nafasi ya kwenda kuipima huko atakuta kasorobo, kasoro gram 5, kasoro nini. Sasa vile vinavyopungua pungua kwa watu ndo vinakuwa vimebakia kwake, vinaongezeka kwake mfanyabiashara. Kwa hiyo watu wa Madina walikuwa wana hiyo tabia. Ziliposhuka hizi aya, kwa sababu walikuwa wamemwamini kikweli Mwenyezi Mungu, wakaogopa, wakarekebisha makosa kama haya. Wailul lilmutaffifina, adhabu kali itawakuta wanaopunja katika vipimo. Ai, maana yake halakun wa adhabun wa damarun. Maneno hayo matatu kayatumia Shekhe kutafsiri neno wailun. Halakun ni maangamio, kuangamia, wa adhabun na adhabu kali, wa damarun na kuteketea. Kutampata au kutamfika mtu liulaika alfujari, watu wenye sifa za uovu kama hao, alladhina yanqusuna almikyala walmizana, ambao wanakuwa wanapunguza, wanapunja kwenye vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Thumma bayyana awsafahum, halafu aya inayofuata Allah akabainisha wasifu wao, wanapunja vipi, ni watu wa aina gani. Bayyana awsafahumul qabiha, Allah amebainisha wasifu wao mbaya, Biqaulihi, kwa kauli yake iliyofuata. Alladhina, hawa ni watu ambao idhaktalu ala nnasi, wanapokwenda wao kununua bidhaa kwa watu, ndio iktalu, wamekwenda wao kutaka kupimiwa. Yeye sasa mfanyabiashara ndo anaenda kununua mali kwa mkulima au kwa muuzaji wa jumla au vinginevyo, lakini yeye anapokwenda kununua anakuwa yuko makini. Yastaufuna, wanasimamia zoezi la upimaji kwa uangalifu ili wapimiwe sawa sawa. Yeye hataki kula hasara wala hataki kupunjwa, anakuwa mwangalifu kipimo kiende sawa sawa. Alladhina, hawa ni watu ambao idhaktalu ala nasi, wanapokwenda kununua wao bidhaa, wanapopimiwa na watu, yastaufuna, wanahitaji wafaa, yani wapimiwe sawa sawa, wasije wakapunjwa. Ikiwezekana atasema huniongezi kidogo fidia ya pale pale, mnane, fanya kidogo tena turuhani na nini. Anasisitiza yeye aongezewe au apimiwe sawa sawa. Idha akhadhu alkaila minan nasi, wanapokwenda kupimiwa bidhaa zinazopimwa kwa vipimo vya ujazo kutoka kwa watu wengine, akhadhuhu wafiyan, wanachukua bidhaa hiyo ikiwa na kipimo sawa sawa, wamepimiwa sawa sawa, kamilan, mali yao iko kamili, hawajapunjwa, na wanakuwa makini lisije likatokezea hilo wao kupunjwa. Lianfusihim, wanasimamia uadilifu, wapimiwe sawa sawa kwa ile mali wanaojichukulia wao wenyewe, nafsi zao, wanakuwa waangalifu kwenye kipimo. Wa idha kaluhum, lakini wanapokuja kupima wao sasa, yeye kasimamia apimiwe sawa sawa na kafanyiwa hivyo. Wa idha kaluhum, wanapokuja kupima wao kuwapimia watu wengine kwa vipimo vya ujazo. Alkail ni kipimo cha ujazo. Au wazanuhum, au wanapokuja kupima wao kwa kipimo cha uzani, kipimo cha uzito. Yukhsiruna, wao huwa wanapunguza kidogo. Yeye kasimamia zoezi la upimaji apimiwe sawa sawa, lakini anapokuja kupima yeye kuwapimia wengine, yukhsiruna, wanapunguza kidogo, wanawapimia watu kipimo hakitimii sawa sawa. Yani wa idha kalu linnasi au wazanu lahum, wanapokuja kuwapimia watu kipimo cha ujazo au wanawapimia kipimo cha uzani cha uzito, yankusuna alkaila walwazna, vipimo vyao havitimii sawa sawa, wanapunguza kidogo kwenye kipimo cha ujazo au kipimo cha uzito. Kama ni pishi, pishi haitimii sawa sawa, atauza fara. Sijui kama hizo lugha zinafahamika mpaka sasa. Wazee wanatikisa vichwa, wanasema wanafahamu. Fara, pishi inakuwa iko mfuto, haijai. Na kawaida ikipimwa pishi hufanya ncha juu. Sasa yeye anapunguza. Qala almufassiruna, wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wanasema nazalat fi rajulin, aya hii ya ulalamishi wa vipimo ilikuwa inamhusu mtu mmoja, yaani huyu ndo alikuwa famous kwa amali hiyo. Madina tulikuwa tunaambiwa tabia hiyo ipo, lakini huyu alikuwa yuko Maka. Huyu mtu mmoja ni maarufu sana kwa ulalamishi wa vipimo. Nazalat fi rajulin, ilishuka aya hii kumhusu mtu mmoja, yu'rafu bi Abi Juhaina, alikuwa ni mtu maarufu, jina lake anaitwa Abu Juhaina, mfanyabiashara maarufu. Lakini huyu bwana kana lahu saani, alikuwa ana pishi mbili.
Sa'un ni pishi, inaingia vibaba vinne ndani yake. Sasa huyu bwana ni mfanyabiashara. Kana lahu saani, alikuwa anazo pishi mbili anazofanyia kazi zake za biashara, ya kuuzia mbali na ya kununulia mbali, ndo maana yake. Umefahamu hivyo eh? Yaakhudhu bi ahadihima, anapokwenda yeye kwa wafanyabiashara kununua bidhaa zinazopimwa kwa ujazo, kuna pishi maalumu anayoichukua ya kwenda kununulia yeye. Yaani akifika anaenda na pishi yake. Pishi hiyo hapo bwana, ina nanyongeza kidogo. Mpimaji anapima kwa pishi yake, iko vizuri. Hapa ana hakika hajapunjwa. Wayuti bil akhar, lakini akija kuuza kuna pishi nyingine ya kuuzia. Hiyo imepondwa chini huku imenyanyuka kidogo. Ile ya kununulia pengine labda imebonyea, mnaingia kingi, lakini ya kuuzia imebonyea kwa ndani, kuna punguzo kidogo linapatikana pale. Kwa hiyo alikuwa nazo pishi zake mbili, ya kuuzia mbali na ya kununulia mbali. Lilipokuja hili katazo, watu wanamfahamu, wakasema inamhusu fulani. Wa huwa waidun likulli man taffafa alkaila walwazna. Lakini aya ya Qur'ani ikishuka haimuhusu mtu mmoja ambaye anaambiwa ndo sababu. Onyo hili la Allah linamuhusu kila mtu mwenye tabia hiyo ya kupunguza punguza au kufanya ulalamishi kwenye vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito na vipimo vya urefu wa halumma jarra. Waqad ahlaka Allahu qauma Shuaibin, Allah amewaangamiza watu wa Nabii Shuaib katika makosa waliokuwa nayo, kubwa lao ni hili, si waadilifu katika vipimo. Hata nabii wao kawaambia, wala tanqusul kail wala tanqusul mikyala wal mizan, mnapopimia watu msipunguze vipimo vya ujazo wala vya uzito. Kwa hiyo Allah aliwaangamiza kwa mengi katika makosa yao, lakini kubwa lililokuwa limeshika bendera ni suala la ulalamishi katika vipimo. Libakhsihimul mikyala wal mizan, waliangamizwa kwa sababu walikuwa wanawapunja watu kwenye vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Wa fil hadithi, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa katika hadithi, wala taffafu lkaila, watu hawatakuwa na tabia ya kupunja kwenye vipimo, illa muni'u nabata, isipokuwa Allah atawapa ukame. Kwa hiyo mazao ya kilimo yatakuwa haba. Wakipunjana kwenye biashara huku, Allah na yeye anawapunja kwenye baraka za ardhi. Utalima pakubwa, mavuno yawe machache. Ni adabu. Kuna makosa jamii hiyo inafanya. Wakipunjana kwenye vipimo, Allah na yeye anawapunja kwenye riziki zinazotolewa na ardhi. Muni'u nabata, watazuiliwa mazao yanayotoka ardhini. Wa ukhidhu bisinin, na watapewa kipindi kirefu cha ukame, mvua haiji. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maafa yanapokithiri huwa yana sababu, kama Qur'ani ilivyosema kwenye Suratu Rum, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, mtaona maharibiko yanajitokeza nchi kavu na baharini. Yaani wavuvi wanasema leo ya tano tunaenda baharini kau, hatupati. Sio baharini kwa samaki hakuna, adabu tu basi, Allah hatoi naye. Wengine wanamsema, wasema bahari pia imenuna, haitoi mali zake. Sisi tunataka kitoweo huku juu hakuna. Watu siku zote wanaenda pwani hawarudi na kitu. Kuna mambo yanakuwa yametokea, lakini sisi hatu realize hayo, hatujifunzi kutokana na makosa. Kwa hiyo hadithi inasema wala tafaful kaila, watu hawatokuwa na tabia ya kupunguza kwenye vipimo, illa muni'un nabata, isipokuwa watazuiliwa, wataharamishiwa mazao ya ardhini, wa ukhidhu bisinin, na pia Watazuiliwa mvua, wapewe vipindi vya ukame virefu virefu. Na ndo aya nikaanza kuisoma, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, huwa unajitokeza uharibifu kuanzia nchi kavu mpaka baharini. Uharibifu huu bima kasabat aidi nasi, huwa unasababishwa na makosa yaliyofanywa na mikono ya watu. Watu wenyewe wanafanya makosa, athari ya makosa yao ndo inakuwa hii. Kwa nini Allah anawapa adabu hii? Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe baadhi ya makosa walioyafanya, madhara yake ndo haya. Na sababu ya pili, walaallahum yarji'un, anawaonjesha adhabu hiyo ili wapate kurealize kuwa tumekosea, warudi kwenye utaratibu, watubu. Tumesoma wailul lilmutaffifin, adhabu kali imeandaliwa kwa watu wanaopunja kwenye vipimo. Alladhina, hawa ni watu ambao idhaktalu ala nnasi, wanapokwenda wao kupimiwa bidhaa kwa watu wauzaji, yastaufun, wao wanasimamia wapimiwe sawasawa, wanataka wafaa, ndio hiyo yastaufun, wanasimamia wapimiwe sawasawa, hawataki wao kupunjwa. Wa idha kaluhum au wazanuhum, wanapokuja kupima wao kwa vipimo vya ujazo au vipimo vya uzito, yukhsiruna, wanapunguza kidogo kidogo ili wao wapate faida kubwa. Ala yadhunnu ulaika, hivi tuseme ndo hawaamini watu hao, ndo tuseme hawajafahamu hawa watu, annahum mabuthun, kwamba leo wapo duniani lakini kuna siku watakuja kufufuliwa warudi kwa Rahmani. Tuseme kila wanavyoambiwa hii habari wao hawaamini. Hiyo yadhunnu sio kudhania kule kufikiria. Dhanna kwenye Qur'ani mara nyingi inakuwa na maana ya uhakika. Hivi hawa watu mpaka sasa hawajaamini, hawakubali, hawana uhakika annahum mabuthun, kwamba leo ingawaje wapo duniani lakini hawana uhakika kwamba kuna siku watafufuliwa baada ya kufa kwao. Liyaumin adhim, watafufuliwa kwenye siku moja kubwa mno, yani siku ngumu, siku yenye matatizo, hata hawajihurumii. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, hiyo ndiyo siku ambayo watu wote waliokuja duniani hapa watasimamishwa mbele ya Allah mlezi wa walimwengu. Ala yaalamu wayastaiqinu, hivi tuseme ndo hawajajua bado au hawana yakini hawa watu, hawaamini bado. Ulaika almutaffifun, hawa watu wanaopunja katika vipimo ndo bado hawajaamini tu. Aya hivi zikisomwa hawafahamu jambo. Annahum sayubathuna liyaumin asib, hawajaamini kwamba kuna siku watafufuliwa kwenye siku moja ngumu. Shadidul hauli, siku yenyewe ina vitisho vikubwa, na wao ndo wahusika wa siku hiyo, hawajaamini. Kathirul fazai, ni siku yenye mfadhaiko mkubwa, hawajihurumii. Yauma yaqumu nnasu, hiyo ni siku ambayo watu wote watakuwa wamesimama lirabbil alamin, mbele ya Bwana wa walimwengu. Imeitwa yaumul qiyama kwa sababu watu watakuwa wamesimama, hakuna aliyekaa kitako wala aliyelala. Kanuni ya huko ni kusimama, na siku yenyewe ni ndefu. Kana miqdaruhu 50,000 sana, inakadiriwa kwa hizi siku tunazohesabu hapa duniani muda wake ni kama miaka 50,000 ya duniani, tutakuwa tumesimama tu, na hapo hakuna huduma ya chakula wala kinywaji. Kama ni mtu wa tabu, kwa sababu uliandaa hiyo tabu, utakula tabu zako mpaka muda huo uishe. Kama ni mtu uliyechukua tahadhari ukajitahidi kufanya maandalizi, utapata nafuu kwa mujibu wa maandalizi uliyoyafanya. Lakini ni siku ya kusimama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, Ni siku ambayo watu watakuwa wamesimamishwa kwa ajili ya kusikiliza maamuzi ya Mola wa walimwengu. Yauma yaqifuna fil mahshari, hiyo ni siku ambayo wanadamu watakuwa wamesimama kwenye uwanja wa mkusanyiko mkuu. Hufatan uratan, na watakuwa wamesimama hapo hufatan, wakiwa hawana viatu chini, yani wako peku peku, miguu bata. Uratan, hawana nguo. Tukitoka makaburini hakuna mtu atakayekuwa na nguo, ile sanda ndo inaishia pale pale. Kama ulivyozaliwa siku ya kwanza umekuja huna nguo, na ukizaliwa na ardhi siku hiyo utatoka huna nguo. Na pana kisimamo cha muda mrefu. Jua litakuwa liko umbali wa maili 1 kutoka ulipo utosi wa binadamu. Sasa hivi liko maili 93 milioni huko, na likiwaka ardhi huikanyagi bila kiatu hapa. Siku hiyo linakuwa limeteremka, liko karibu, na muda mrefu tumesimama hapo. Kwa hiyo ni siku moja ngumu kuliko kozi yoyote ya kijeshi uliyopata kuiona. Ni siku moja ngumu. Sasa hata haya mnayoambiwa mchukue tahadhari, usifanye hivi, usifanye hivi, usiache kufanya hivi, pia yanawashinda. Au ndo hamuamini? Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hawa watu ndo bado hawajaamini tu kwamba watafufuliwa. Liyaumin adhim, kwenye siku moja ambayo ni kubwa kwa shida zake. Yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watakuwa wamesimama kwa ajili ya kusikiliza maamuzi ya Mola wa walimwengu. Khashiina khadi'in, watu watakuwa wapole wanyenyekevu. Utamfanyia fujo nani unafikiri kule? Hapa unao uwezo wa kusema kamata huyo, tia ndani, msimtoe mpaka nije mwenyewe. Na kwa sababu unao chawa wako wanatekeleza tu, wanakukamata unakaa ndani. Lakini kule utaenda kumtunia nani? Au utatoa agizo hilo kwa nani? Wewe mwenyewe unakuwa mshtakiwa siku hiyo, au mtuhumiwa, una kesi ya kujibu. Kwa hiyo watu wote waliokuja hapa duniani, wakiwemo wafalme wao, majaji wao, manani, watakuwa wote wamesimama mbele ya Allah, khashiina khadi'in, wapole, wanyonge, wanyenyekevu, li rabbil alamin, kwa ajili ya Bwana mlezi wa walimwengu ambaye ndo mmiliki wa siku hiyo. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni aliyetafsiri aya hii kwenye tafsiri inaitwa Al-Bahrul Muhit, amesema wa fi hadhihi al-inkari wa fi hadhihi al-inkaru wat-ta'jibu, katika statement hii aliyoitoa Allah hapa, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, anasema katika aya hizi inkarun, kuna makatazo makubwa. Allah anakataza jambo. Kwa wale wenye akili wenye kufahamu, hapa wanakuwa wanakatazika kama walivyokatazika watu wa Madina. Zilipokuja tu hizi aya, wamekoma tabia yao ya ulalamishi. Watajib, halafu pia lugha iliyotumika inampa mtu mshangao, anastaajabu. Hapa unafanya jambo mwenyewe unaliona dogo la kawaida, kumbe mbele ya Allah ni kubwa na linachukuliwa seriously. Kwa hiyo utaajabu kwamba Allah mpaka kwenye vitu kama hivi anakuwa yuko serious. Wa usifa al-yawmu bil'azami, hiyo siku imesifiwa kwamba ni siku kubwa. Usifa bil'uzmi, imesifiwa hiyo siku kwa ukubwa. Wa qiyami nasi lillahi khadi'in, na hiyo siku imesifiwa watu wote waliowahi kuja hapa duniani watakuwa wamesimama kwa ajili ya Allah, kisimamo cha unyenyekevu na utiifu. Hakuna atakayegoma au atakayeleta mkwala, wote watakuwa wapole wanyenyekevu. Wa wasfuhu birabbil alamin, na kule Allah kujiita, kujipa wasifu wa kwamba yeye ndiyo mlezi msimamizi wa walimwengu wote. Manake alamin wamo malaika, majini, wanadamu, wanyama na wengineo.
Allah ndo rabu wao wote hao, wote wanategemea service yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kajiwekea hapa wasifu wake huu, yeye kajiita Rabbul Alamin, dalilun ala idhami hadha dhambi, ni dalili ya ukubwa wa dhambi hii wanayoifanya watu. Huyo Mola wa walimwengu ndo aliyetamka maneno haya. Hili jambo kama nyinyi mnalichukulia dogo jepesi, kwake yeye analichukulia uzito unaostahiki. Kosa hili ni kubwa. Allah hataki watu wadhulumiane. Kosa lenyewe alilolikemea wa huwa tatfifu, ni kule kupunja kudogo kudogo kwenye vipimo. Ni hilo tu alilolikemea. Wewe ulichukulie hilo jambo mbele ya Allah ni kubwa, na yeye analichukulia seriously, hatani. Imekuja katika hadithi al-Qudsi, Allah amesema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, yani ewe binadamu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe Mola wenu nimejiharamishia dhulma. Inni, mimi, haramtu dhulma ala nafsi, nimejiharamishia mwenyewe kwenye nafsi yangu dhulma, si dhulumu yoyote. Fala tadhal waja'altuhu muharraman bainakum, na dhulma nimeijalia kwenu ni haramu vile vile. Mimi kwangu nimejiharamishia dhulma, si mdhulumu yoyote. Waja'altuhu bainakum muharrama, na dhulma kwenu nimeijalia ni haramu, nimekuharamishieni dhulma. Fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane aina yoyote na kwa ukubwa wote wa dhulma Allah haikubali, msidhulumiane. Hapa akakemea tatfif, lakini aina yoyote ya dhulma binadamu kumfanyia binadamu mwenzake Allah haivumilii. Wa fil hadithi, na imekuja pia katika hadithi sharif au hadithu nabawi, an Ibn Umara, ameisimlia sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema anna nabiya sallallahu alayhi wasallama qal, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakayosimamishwa watu kwa ajili ya kusubiri maamuzi ya Mola wa walimwengu. Hata yaghiba ahaduhum fi rashihi, mpaka mmoja wao wakati kasimama hapo anazama mmoja wao kwenye jasho lake, ila ansafi udhunaihi, mpaka kwenye komangu za masikio yake mawili. Thumma dhakara taala maala alfujar, yani Mtume amesema hiyo wasifu wa hiyo siku kuitwa ni siku ngumu. Watu si wamesimama juani, hawana nguo, joto jingi, mtu anamwagika jasho mpaka anaroa kwenye lile jasho lake mwenyewe. Maana jasho lako wewe haliendi likakutana na la mwingine. Kwa hiyo kuna mwingine jasho lake liko kwenye nyayo tu, mwingine linapanda mpaka kwenye futi, mwingine jasho lake litakaa mpaka kwenye kiuno, na mwingine ndo atakaribia azame wote ndani ya jasho lake. Tunaambia mpaka kwenye masikio, nusu ya masikio mtu itakuwa anachuchumia asije akazama wote kwenye jasho. Lakini ndo ushafufuliwa, hakuna kufa tena. Hata ukizama potelea mbali, hufi. Adhabu tu za mawqiful qiyama. Kwa hiyo kuna hadithi al-Qudsi nimetoa, na hiyo hadithi ya Mtume anasema hiyo kasifia kidogo aina ya ugumu wa siku hiyo. Watu watasimamishwa mbele ya Allah mpaka mmoja wao anaweza akazama ndani ya jasho lake mpaka likafikia nusu ya sehemu ya masikio yake mawili. Thumma dhakara taala, kesha ametaja Allah kwenye aya inayofuata maala alfujari, matokeo ya watu waovu wanaofanya makosa. Alfujur ni makosa, kufanya makosa. Wa maala alabrari, akataja na mafikio, matokeo ya watu wema. Albirru ni wema. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kalla inna kitaba alfujari lafi sijjin. Kalla wanaita wanawachuoni harfu rad'i, Wazajari ni harfu inayo, kama ulikuwa umeghafilika, inatumika hii kukuzindua. Tanabahi, hebu amka, fahamu hivi. Kwa hiyo Allah amesema kalla, acheni uzembe, zindukeni. Inna kitaba alfujari, hakika ya record, kitab record ya maovu ya watu waovu, la fi sijin, yanawekwa kwenye maktaba inayoitwa Sijin au masjala inayoitwa Sijin. Sisi wanadamu tupo duniani, kila mmoja ana mafolda mawili. Folda moja liko kwenye masjala ya Sijin na folda moja liko kwenye masjala ya Iliyin. Kila mtu awe mzuri awe mbaya, anayo mafolda mawili. Kwenye folda kunajazwa files. Si mnafahamu tena sasa watu wa mitandao wanafungua tu kwenye simu zao, wanaweka folda linajazwa files, ndio eh? Kwa hiyo kwenye folda lako kunajazwa files za rekodi ya vitendo vyako unavyofanya. Kwa sasa tukiwa tuko hapa, ziko separated hizi records. Mazuri yako yote yanawekwa upande fulani, Iliyin ndo linakokwenda kuhifadhiwa. Mabaya yako yote yanawekwa upande mwingine, kwenye Sijin ndo yanakohifadhiwa. Hiyo siku ya kurudi kwa Mola wako, Allah anachukua hizi records zote za huku na za huku, zinakuwa compiled pamoja, zinafanyika kitabu. Ndio hicho kitabu kama tulivyosoma kwenye sura tuliomaliza. Kumbukumbu zako zote zinafanywa katika mtindo wa kitabu, unapewa, soma bwana, hizi ndo record za kazi zako ulizofanya duniani miaka yote ulioishi hizi. Kwa hiyo hapa Allah kaja tena na mtindo mwingine wa uwasilishaji. Anasema kalla, hebu fahamuni, zindukeni. Inna kitaba alfujari, hakika ya record za mambo maovu, record za waovu, yale maovu yao, la fi sijin, wallahi yanahifadhiwa kwenye mahala maalum. Sijin ndo yanawekwa maovu yote, yanahifadhiwa sijin. Liyartada haulai almutaffifun, hebu wazinduke hawa wenye kupunjapunja kwenye vipimo. Anil ghaflati, waondokane na kughafilika kwao walikoghafilika. Yani kama hawajui hivi, kama wamesahau, basi wazinduke. Wameghafilika na nini? Liyartada haulai almutaffifuna anil ghaflati anil ba'thi wal jazai, hao wenye kufanya kosa la kupunja, hebu wazinduke, waache kuisahau siku ya malipo, siku ya kufufuliwa na malipo, waache kuisahau, iwemo akilini. We ukenda ukifanya mambo yako ufahamu kuna siku moja ngumu inanikabili huko mbele, na mimi ni muhusika wa hiyo siku, mimi nitakuwa ni mdau. Usilisahau ili suala la kwamba kuna akhera. Ukilisahau ndo vile unavyofanya lile, kila liliopo mbele yako unafanya, kila linalowezekana we unafanya. Kwa hiyo Allah anakutaka uzinduke. Hebu hawa walioghafilika na wazinduke kutoka kwenye usingizi wao, wasisahau wala wasighafilike kuikumbuka siku ya kufufuliwa na siku ya kulipwa walichokifanya hapa leo. Kwa hiyo kila ukifanya, fanya kizuri ukafurahike na malipo utakayoyakuta. Ikitokezea chansi ya kwamba kuna jambo baya ufanye, jitahidi uliache, usalimike na madhara yake kwenye siku hiyo. Fa inna kitaba a'mali al-ashqiyai al-fujari, hakika ya rekodi ya amali za watu waovu wenye kufanya makosa, la fi makanin dayiqin, rekodi zao zinawekwa mahala pabaya penye dhiki, mahala finyu mno, fi asfali safilin, kwenye darakati za motoni huko asfali safilin ndo kulikowekwa masjala ya maovu yote. Maovu yanarekodiwa motoni kabla we hujafika. Kwa hiyo huko kuna sehemu maalum ndo inaitwa hiyo sijin, na mahala pake ni makani dayiqin, ni mahala finyu, dhiki kweli. Fi asfali safilin, Huko asfala safilin, watakakokaa watu wabaya zaidi, ndo kunakowekwa kumbukumbu za maovu ya viumbe walio hai duniani. Wama adraka ma sijinun, kitu gani kitakufahamisha kwa sasa ufahamu sijin ni nini? Wewe umetajiwa tu hilo jina lakini hulifahamu. Utajuaje maana ya sijin? Istifhamun litadhimi watahwili. Suala hili alilouliza Allah linakutaka wewe uliyeulizwa hii kesi uipe uzito stahili. Hili jambo sio dogo, jambo hili kubwa. Watahwili, halafu hili jambo linatisha, haliko katika utaratibu au muonekano wa kawaida. Allah anakuuliza, na mara nyingi huuliza suala hili kwa vitu ambavyo akili zetu haziwezi kuprove kwa sasa. Kama akizungumza kiyama, huuliza mal qaria wama adraka mal qaria, ma sijui nikufahamishe vipi kwa sasa mpaka ufahamu hiyo qaria. Kwa hiyo akiuliza wama adraka, maana yake hilo jambo ni kubwa gumu, lakini akili yako kwa sasa haiwezi kupata hata taswira ya ugumu wenyewe. Lakini zinduka ufahamu hichi kitu na ukipe uzito kwa kiasi ya makadirio yako, ujue hichi kitu kizito, kibaya, kigumu. Suala kazi yake litadhimi wa tahwili, ujue hichi kitu kinachozungumziwa hapa ni kikubwa, halafu kinatisha, sio kitu cha kawaida. Ai, maana yake hal taalamu ma huwa sijinun, Allah anakuuliza, tuseme unaweza ukafahamu sijin ni nini? Nimekwambia sijin, lakini unajua nini sijin? Hujui kwa sasa. Vitu vya akhera hakuna anayeweza akavipata angalau taswira yake. We ukijua usijue, sijin maana yake ni kitabu marqumun, ni kitabu chenye nembo, kina alama maalumu. Na kawaida kitabu huwa kina nembo juu. Kitabu marqumun ni kitabu chenye rakmu, kimewekwa nembo. Huwa kitabun maktubun ni kitabu kilichoandikwa. Karakmi, kimewekwa alama ndani yake, mnawekwa hizo kumbukumbu. Karakmi fi thaubi, kama vile mnavyoona mnawekwa alama kwenye nguo, vitambaa ambavyo viko printed. Kwa hiyo kitabu kipo, kina cover yake na kina nembo maalum. La yunsa wala yumha, kinachorekodiwa humo kwenye kitabu hicho, la yunsa, hakisahauliwi katu. Sio kasema hivi vingine vidogo vidogo Allah hamind, atavisahau tu. La yunsa, kinachorekodiwa humo hakisahauliwi, wala yumha, wala hakifutwi. Hata ukisikia kuna watu wamefutiwa dhambi zao, hapachukuliwi raba ikafutwa kilichoandikwa. Kufutiwa dhambi ni kusamehewa kwamba kafanya kosa fulani, lakini hatotiwa hatiani kwa kosa hili. Hata kwenye mahakama zetu za Vuga na Tunguu, ukisikia kesi imefutwa, usifikiri wale wanafanya kazi ngumu ya kuchukua yale mafaili wakachukua na raba wakafuta. Hawafuti, imeondolewa tu kwenye utaratibu wa kusikilizwa ile kesi. Kumbukumbu zipo bado. Hata miaka 5 ijayo ukirudia kosa, wana recall, huyu mzoefu, si unakumbuka kesi hii ilikuwepo mwaka fulani, wanavuta faili, inarejeshwa tena. Umefahamu eh? Kwa hiyo unaulizwa, unajuaje sijini ikitajwa, unafahamu nini? Kitabu marqum ni kitabu chenye nembo, kinaandikwa, munawekwa na kutunzwa kumbukumbu humo. La yunsa wala yumha, kinachowekwa humo hakisahauliwi wala hakifutwi. Athbatat fihi a'maluhum asharira, zinatunzwa humo amali zao mbaya. Athbatat, hii sijini imethibitisha, imeandika, imehifadhi, fihi, ndani yake, amaluhum, matendo yao, asharira, mabaya. Yani hichi kinaandika mabaya tu, sijini. Rekodi zako zote mbaya zinawekwa huko.
Na mara nyingine unakuwa unafanya vizuri, rekodi zako nzuri zinawekwa kwengine kwenye Iliyin, hazichanganywi kwa sasa. Humu zinawekwa amali mbaya tu kwa jina lako, fulani bin fulani, siku fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Kesho yake tarehe mpya, ukurasa mwingine unawekwa. Kesho kutwa, mpaka siku zako zinaisha. Kila siku, kila dakika ulichokifanya kimewekwa huko, kizuri kwake, kibaya kwake. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathir, sijinun, hii sijin maakhudhun min asijni, ni neno lililochukuliwa kutoka kwenye neno sijni ambayo ni jela au gereza. Na maana ya sijnu wa huwa dhiqu, maana yake ni mahala finyu, pahala dhiki. Kwa kawaida chumba unachokaa wewe, bedroom yako, unaweka kitanda chako kimoja tena pembeni. Mmelala wengi humo, unalala wewe na mkeo, sio wawili tu. Labda mkipatana mtoto mchanga mtakuwa watatu. Lakini chumba kama kile jela, mnaweza mkakaa watu 15 mpaka 20. Ndo dhiki maana yake. Waingize selo kulala, basi mnalala. Tuulizeni sie tuloenda. Kila uhalifu ukiongezeka, gereza ndo lile lile, halipanuki ukubwa wake. Mnasindikizwa tu umo umo. Mpaka wakati mwingine kulala inakuwa dhiki. Mnalala kama samaki wa kukaangwa hivi hivi hivi. Mmoja kichwa ukiweka huku, wa pili yako kichwa chake aweke huku, watatu kichwa aweke huku. Yaani msipumuliane tu. Kama mnalala ubavu wa kulia, nyote mnalala ubavu wa kulia hivi. Nyapara baada ya masaa matatu anapiga kofi, mnyanyuke, mgeuze tu mlalo, mlale wa ubavu wa kushoto. Ndo maisha. Kama itakuwa wamepungua wahalifu, inakuwa raha kidogo, mnakuwa separated. Lakini kadiri mkiongezwa, eneo ndo lile lile, yani mtakaa hivyo hivyo. Wewe ukihukumiwa uende jela, maana yake wewe ndo uende tu. Jela haikatai mtu. Sasa hii ndo maana yake, ni mahala pa dhiki, ndo sijni. Kitabu marqumun, hichi ni kitabu kilichoandikwa. Yani huwa kitabu maktubun karrakmi, ni kitabu kilichoandikwa au kinachoandikwa. Kama rakmu fi thaubi, kama maandishi au printings kwenye nguo. La yunsa wala yumha, kinachorekodiwa humo hakisahauliwi wala hakifutwi. Athbatat fihi, kimethibitisha au kimehifadhi kitabu hiki ndani yake, amaluhum asharira, amali za watu mbaya zote zinawekwa humo. Ndo sijini. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, sijinun, neno hili sijin maakhudhun min asijni, limechukuliwa kutoka kwenye neno sijni, wa huwa dhiqi, na maana sijni maana yake ni dhiki, mahala finyu, pashida. Walamma kana masiru lfujari ila jahannam, na kwa sababu mafikio ya watu waliofanya maovu duniani ni kwenda kwenye moto wa jahannam. Wa hiya asfali safilin, na jahannam ni mashimo yako chini, huko chini kabisa, kwenye darakati za chini huko. Wa hiya tajma'u dhiqa wasuful, pana mambo mawili yanajumuishwa kwenye hiyo jahannam. Adhiq, kwanza ni mahala dhiki finyu, watasindiliwa huko watu wengi. Wasuful, halafu tabia ya pili ni kwamba ni eneo la chini. Ndio maana unaambiwa mtu anatupwa anaporomoka huko chini. Hawia ni maana mtu anatupwa alafu anaporomoka anaenda chini. Mwendo wa miaka 3, 4, wengine mpaka 70 hajafika anakokwenda, anaporomoka tu. Kwa hiyo ni chini, alafu ni mahala dhiki. Akhbara taala, Allah ametujulisha kwa sababu ya hizo sifa mbili, dhiki na ni mahala chini. Akhbara taala, Allah mtukufu anatujulisha annahu kitabu marqumun, hii daftari la kumbukumbu za maovu ya watu ni kitabu kinachoandikwa. Maktubun mafrughun minhu, ni kitabu ambacho kinaandikwa, Lililokushaandikwa humo ndo limebaki, limewekwa huko faragha, halipotei. Hakuna mtu ataenda kudiliti huko. Mmefahamu eh? Kilichotunzwa huko yani ndo kimefika. Hakuna mtu mjanja atakayekwenda kudiliti huko. Duniani mafaili mpaka mahakamani yanaibiwa, watu wajanja, si unajua? Sikia faili halionekani, lakini hakuna wajanja watakwenda kuiba mafaili haya. Umefahamu hivyo eh? Duniani inawezekana faili kuchomolewa mahakamani likaibiwa lisionekane kabisa, lakini huko kunakotunzwa kumbukumbu za amali zetu hafiki mtu. Ni ngumu kwenda kubadilisha huko taarifa. La yuzadu fihi ahadun, hazidishiwi jambo yoyote. Kile ulichofanya ndo kinatunzwa, huongezewi wala husingiziwi kama duniani unavyosingiziwa na kubambikiziwa. Huko hakuna. La yuzadu fihi ahadun, hakuna yoyote atakayezidishiwa mashaka ambayo hajayafanya hayamuhusu. Wala yunqasu minhu ahadun, wala hapunguziwi mtu mambo yake mema. Kama katunza mambo yake mema pahala, hakuna mtu anayeweza kumuonea choyo akasema nitakwenda kumnyofolea kurasa mbili tatu. Kilichowekwa huko kimefika. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali itathibiti siku hiyo kwa wale ambao taarifa hizi wanazikadhibisha, wanazipinga. Na kuzipinga taarifa kama hizi ni kule kutokuamini na kutokujali kuzifanyia kazi. Bwana, kuna akhera, kuna malipo. Asema nani ulomwona kenda akarudi, huyo anakadhibisha malipo, anafanya kila lililopo mbele yake. Sasa wao wakadhibishaji, ole wao watakaokwenda kukutana nayo siku hiyo. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali itathibiti siku hiyo kwa wale ambao taarifa hizi hawazipi uzito stahili, wanazikadhibisha, wanazikataa, kwa hiyo hawajiandai. Yani halakun wa damarun, kuangamia na kuteketea, lilmukadhibin, kutathibiti kwa wale ambao hizi taarifa zimewafika lakini hawazikubali, wanazikataa, wanazikadhibisha. Kwa leo naona hapo inatosha, tusitie hapo. Tutakuja kuendelea kwenye aya ifuatayo kwenye darsa inayofuata biidhnillah. Ila kama kawaida narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wailul lilmutaffifina, adhabu kali imeandaliwa kwa wenye kupunja. Alladhina, wenye kupunja ambao idhaktalu ala nasi, wanapokwenda wao kununua bidhaa kwa watu, yastaufuna, wanasimamia vipimo vitimizwe sawa sawa, bimaana wao hawataki wapunjwe. Wa idha kaluhum, iktala bimaana yeye kaenda kupimiwa eh? Kala bimaana kapima yeye, anampimia mtu mwingine. Wa idha ktalu, wanapopimiwa wao wafanya biashara hawa, ala nasi, kwa watu ambao wao ndo wameenda kutafuta bidhaa, yastaufun, wanasimamia zoezi la upimaji, wapimiwe sawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum, wanapokuja kupima wao vipimo vya ujazo au vya uzito, yukhsiruna, wanapunguza kidogo kidogo kutafuta faida ya ziada. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi hawa watu mpaka sasa hawajaamini kwamba watafufuliwa? Wao wanaona dunia ndo iko hivi hivi tu, hawayataki hayo mengine yanayokuja hapo mbele. Ala yadhunnu ulaika, tuseme hawaamini watu hawa, annahum mabuthun, kwamba watafufuliwa siku moja. Liyaumin adhimin, tena hiyo siku ya kufufuliwa ni siku moja ngumu kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote waliokuja hapa duniani watakuwa wamesimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya hisabu na malipo. Kalla, zindukeni, acheni hiyo tabia mbaya, nyokeni kwa maslahi yenu wenyewe. Mnakokwenda kunahitaji matayarisho.
Inna kitaba alfujari la fi sijin. Mpo leo hapa, lakini maovu mnayoyafanya rekodi yake inawekwa kwenye sijin. Hapatupwi kumbukumbu yoyote. Zindukeni mufahamu, inna kitaba alfujari, hakika ya rekodi ya watu waovu, yani maovu yanayofanywa na watu waovu, la fi sijinin, yanatunzwa kwenye sijin. Wama adraka ma sijin, sijui kipi kinaweza kukusaidia kujua sijin ni nini. Sijui utaifahamu vipi sijin. Kitabu marqumun, sijin ni kitabu kinachoandikwa, kina nembo maalum. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo ya kurudi kwenu itawathibitikia wale ambao wazembe wanakadhibisha, kwa hiyo hawajitayarishi na hiyo siku. Wallahu aalamu. Tumesoma aya 10 hizo kwa leo zinatosha, tukazitalii inshallah.
Maalim vipi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pamoja na muda ushaenda, na swala langu dogo tu kwamba leo tumesoma kuhusu ukunjaji wa mezani na vipimo. Sasa hii kipimo kishatimia, unamwongeza ule mteja, hapa kuna makosa?
Sijui kama kuna mtu wa aina hiyo lakini madamu wewe ndo mwenye mali ukaamua kutoa sadaka, kaja shehe, basi shehe chukua tu, hupati tatizo. Ukanipa mie shehe, au umeamua huyu ni muongeze, au unamuongeza chako, hichi kitu kiko kwenye maamuzi yako. Tatizo kudhulumu. Sasa kama wewe mwenyewe ndo chako alafu umetoa, hujadhulumu. Umefahamiana? Lakini mfanya biashara hayuko hivyo, kwa sababu yeye huwa analenga kupata faida. Sasa yeye akifanya kosa hilo la kuzidisha zidisha sana kwenye vipimo, atajidhulumu yeye. Itakuja ile kanunua kilo 50, kauza kilo 48, 45. Kilo 5 zimempotea. Unaambiwa kuwa makini katika vipimo. Pima sawa sawa. Umenunua 50, uza 50. Faida yako si ushatia? Niliponunua mie nimenunua kilo shilingi fulani, mie nauza kilo shilingi fulani, faida yangu ni kiasi fulani. Usitake faida ya ziada kwa kuwanyang'anya watu kidogo kidogo. Ndo maana yake. Umenipata? Inshallah.
Maalim, mimi na swala langu moja dogo tu, ni swala moja lanitia wasiwasi kidogo.
Haya.
Katika huu mwezi wa Ramadhani huu tunaambiwa kama ikifika saa 12 jua likishatua, futari aghalabu huwa ikiwa ni mbili tuseme, japo kama kutakuwa na mihogo tuseme na kila kitu, lakini ilikuwa kwa haraka haraka kwanza upate tende au upate unywe maji mfungo wa Ramadhani.
Ndio.
Lakini kuna baadhi hawa watu wavuta sigara hawa, ikifika saa 12 basi futari yao sigara kwanza. Hebu tufafanulie swala hili kwanza, vipi hapo
Sasa hilo halitaki ufafanuzi eti. Sasa mimi nifafanue nini hapo?
kwenye kufunga vipi hawa uraibu wewe kwamba futari shafika Ramadhani shafika 12, futari ya kwanza ni sigara bila kula lolote.
Hayo masuala ya uraibu.
Na wengine kula, hebu tufafanulie swala hapo.
Masuala ya uraibu. Sisi katika mambo yote tunayoyafanya, tunayafanya kwa faida, kwa sababu ya kutekeleza utaratibu aliotupa Mtume. Hii kufungua kwa maziwa. Hukupata maziwa ufungue kwa tende. Hukupata tende basi maji. Ni kuna hikma maalumu. Ukiwa umefunga hujala kwa muda mrefu, vitu vingi vinakuwa viko chini katika mwili. Umefahamiana? Kwanza unakuwa umechoka, dhaifu. Maana haswa siku za mwanzo ukifunga ikifika saa 6, nikikukuta nikikupa salamu aleikum unachukia. Maana hata ile kujibu inakuwa shida, ndio. Sasa Mtume ametufundisha tufuturu kwa maziwa, kwa sababu maziwa ndio chakula kamili cha binadamu. Kikifika mwanzo kina play ile nafasi yake, sehemu zote zinazohitaji huduma zinahudumiwa kwa kile ile riziki ya kwanza, unapata uchangamfu.
Au mfungue kwa tende, kasema tende ina baraka, kwa sababu kasema maziwa fitra, maziwa ni maumbile. Si tulipozaliwa chakula cha kwanza si maziwa ya mama, hata wanyama chakula cha kwanza maziwa, kaita fitra. Kwa hiyo ni chakula bora kwa mtu aliyefunga afuturu maziwa, japo gao moja au funda moja. Hukupata maziwa, tende, akasema lianna fihi baraka, kwa sababu kwenye tende kuna baraka. Kule kwenye tende kuna value nyingi za vyakula vinavyohitajika mwilini, halafu vikifika tu tumboni haraka haraka tumbo linafanya kazi yake, vinasambazwa kunakohusika, unapata afya yako nzuri tu, uchangamfu. Vitu vilivyokuwa kidogo vimelemaa vinakuwa activated haraka. Hukupata futuru maji, akasema sababu liannahu tahurun, maji ni usafi, na kama umepeleleza ukifuturu maji basi kijasho kinakutoka, tohara. Maji tahurun, tende fihi baraka, maziwa kasema liannahu fitra. Sasa sigara je, unaiweka wapi? Kwamba kitu cha kwanza we utie moshi wa sigara. Hiyo dunia yenyewe inasema smoking cigarette is dangerous to your health. Kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa we umefunga kutwa hujala, alafu unapiga pafu ya moshi ule wenye nicotine, unategemea uvune nini? Unajiangamiza tu. Kwa hiyo vile tulivyoambiwa tutumie, kuna hikma maalum ya kutumia vile, vina manufaa. Sigara haina manufaa, unajidhuru tu mwenyewe, unajiua kidogo kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil.